Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa kafaratan li sayyi'atina wa dhahaba ahzanina wa nawwir Allahumma bihi basairana basarana ya rabbal alamin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika arhamar rahimin. Tunaendelea na darasa yetu leo, ma khalqukum, ndio hapo 27. Aha, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, lau kama miti yote iliyokuwa ardhini ingekuwa kalamu. Walau annama fil ardi min shajaratin aqlamu, lau kama miti yote iliyomo ardhini ingekuwa kalamu. Sawa. Walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, na bahari hii ikafanywa wino na ikasaidiwa na bahari nyingine saba. Sawa. Ma nafidati kalimatullah, yasingekwisha maneno ya Mungu, yasingekwisha, yangekuwemo yanaendelea tu. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, ni mwenye hikma. Sawa. Aya hiyo imepokewa sababu ya kushuka kutoka kwa Abu Shaykh ibn Hayyan al-Ansari na kutoka kwa Ibn Jariri, kutoka kwa Qatada, kwamba maneno hayo yameshuka kutokana na baadhi ya watu walioishangaa Qur'ani hii mbona haishi? Sawa, Qur'ani mbona haishi? Wengine wakasema Mayahudi wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohamia Madina, walimwambia wewe unasema pale iliposhuka ile aya, wayasalunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wama utitum minal ilmi illa qalila, watakuuliza kuhusiana na roho, waambie roho ni katika jambo la Mungu, hamwezi kujua, na hamkupewa nyinyi katika elimu isipokuwa katiti, isipokuwa kidogo tu, kwamba mmepewa elimu ndogo. Hapa Mayahudi wakamwambia basi kumbe hamna jambo nyewe, hamna nyewe hamna jambo, wenyewe mmekubali. Sawa. Wama utitum min alilmi illa, hamna jambo. Hakika sisi Mayahudi tulipewa Taurati na Taurati ndiyo hikma. Sawa.
Taurati Mungu ameita ndio nini? Ndio hikma. Na Qur'ani yenu inasema yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan. Kwa hiyo Qur'ani yenu hamna kitu, Taurati na zaidi na zaidi, kwa sababu ndio hikma. Imeeleweka eh? Kana kwamba wanamwambia Qur'ani kumbe ina mwisho, hikma ambayo ni Taurati khairan kathira. Taurati ni khairan vipi yake? Kama wanamcheka hivi. Ndio Mungu akashusha aya hii hapa, anasema walau annama fil ardi min shajaratin aqlamu, lau kama miti yote iliyomo ardhini, sawa, ingekuwa kalamu, yani ingekuwa maneno haya, sio Qur'an akisema hivyo. Walau annama min shajaratin fil ardi aqlamun, ingetangulia hiyo min shajara kabla fil ardi Lakini mpango wa Mungu mwenyewe atakueleza kitu. Walau annama fil ardi min shajaratin, lau kama miti yote iliyomo ardhini, aqlamun, ingekuwa ni nini? Kalamu. Walbaharu, na bahari hii yamuduhu min ba'dihi, ikasaidiwa na baada ya bahari hii sab'atu abhurin, bahari zingine saba zikawa wino. Sawa, hapa kuna neno halimu hapa unaliongeza wewe hilo neno wino, unaliongeza katika tafsiri. Walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, na bahari hii yamudduhu min ba'dihi, isaidie bahari hiyo baada yake sab'atu abhurin, bahari nyingine saba zote zikawa wino. Maana fidati kalimatullah, yasingekwisha maneno ya Mungu. Yani miti yote duniani ingekuwa kalamu, na bahari hizi tunazozijua sisi, kisha ongeza bahari zingine saba ziwe wino wa kuandikia maneno ya Mungu. Maneno yashokisha, wino ungekwisha, miti ingemalizika, lakini maneno ya Mungu bado yako. Msalimu Mtume Muhammad. Tumeelewana eh? Wacheni hayo mambo ya kusema waman yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira, kwamba ni Taurati. Maneno ya Mungu, Taurati ni maneno ya Mungu na Qur'ani ni maneno ya Mungu, na bado Mungu anaendelea kusema Taurati itakwisha, Qur'ani tumeelewana hapo? Mungu anachozungumza tofauti na wanachosema wewe. Wanasema tu wama utitum minal ilmi, mlichopewa katika elimu ni uchache. Yani jua utakavyojua, jua tu kwamba unajua kidogo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Soma ta mpaka magazeti, mpaka vipeperushi vyote soma, mpaka mbao, maposta, mabana, yale mabango, wewe yote soma tu, wala usiwe nini wala nini, lakini ukae ukijua ni bado kidogo sana, hamna kujifanya. Ngoja furahi kwanza, kisha pita. Wewe ukisoma kitu chako sema hii ni riziki, sehemu aliyotaka Mungu niipate, lakini usiseme nimemaliza kusoma. Wewe soma kiasi chako. Na kawaida ya elimu ndio ilivyo. Ukianza kusoma ukiwa katika ngazi ya kwanza, unaanza kujiona wewe hakuna mfano wako. Ukisogea kidogo unajua kumbe kuna vingine nilikuwa sijui. Ukifikia mbele unasema mimi sijui kabisa. Yani unaanza, yani Elimu iko kinyume nyume. Ukianza kusoma sasa unajiona hakuna mfano wako. Ukisogea unajiona kumbe kuna hiki nilikuwa sikijui. Ukisogea tena unasema katika wajinga hamna mfano wangu. Unaelewana vizuri? We soma tu wewe, usijipigie mahesabu sasa mimi bwana, soma labda ili upate kazi tena, ndio tunakwambia tunataka uwe na master, sijui uwe na nini, lakini kiwango cha elimu bado kidogo, na haiwezekani elimu kama umeimaliza, kwa sababu kuna vitu vingi mbele vinakuja huko, vingi sana vina. Ngoja niwaulizeni, hivi Abubakari alikuwa anajua habari za magari? Abubakari Siddiq radhiallahu anhu. Ndege hizi, ndege zetu, simu, umeona? Ndio elimu ilivyo hiyo. Kwa hata wewe kuna vitu vinakuja mbele huko vijui, vingine viko hapa hapa tu vijui bado. Watu wote wanaweza kucheza na kompyuta hapa. Unaona? Angalia vitu vya kurekodia. Mimi nimezaliwa kulikuwa na ile mi kaseti ya tepu ile mikubwa moja kama hili linazunguka, lakini baadaye ikaja ile kama sahani ya ubwabwa hivi. Yaani unapiga kuna mkono unaigusa ile, ikizunguka ndio unamsikia Marijani Rajabu huko. Tumeelewana? Tukatoka kule tukaja tepu ndogo tunazitia kwenye, tunaondoka hivyo. Tukatoka pale tukaja kwenye CD. Mnazikumbuka CD? Tumetoka kwenye CD tukaja kwenye flash. Sasa hivi kuna nini? Mnaita nini watu wa vyombo? Ha? Hard disk. Angalia kamera za sasa mpaka kwenye simu. Basi kuna moja hiyo nimeiona juzi, si umeona simu yako hii? Na simu yangu naitegesha mkono tu nikifanya hivi, natoa hii picha hii.
Amisha mkono.
Hamna bluetooth. Hamna? Yaani nachukua kwenye kioo chako. Natupa kwenye kioo changu mimi. Sasa ule wenu mnaopenda kuweka vitu vya siri siri kwenye simu. Hiyo dunia ndio inapokwenda. Sawa? Mwendo kasi treni, basi kuna kuja ingine huko kuliko hiyo. Kwa sababu wenyewe wanasema satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wayatika bil akhbari man lam tuzawidi, siku zitakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Siku, kumbe moja katika kazi ya siku ni kukufundisha yale ambayo ulikuwa unayajua. Kwa hiyo kadri ukienda mbele unaendelea kujua. Ndio maana Waswahili wana maneno yao, kuishi sana kuona mengi, ni satubdi lakal ayamu ma kunta jahilan wa yatika bil akhbari man lam tuzawid. Kwa hiyo subiri kesho kuna nini, ujifundishe vya kesho. Subiri kesho kutwa kuna nini, ujifundishe vya kesho kutwa. Subiri mtondogoo kuna nini, ujifundishe vya, yani wewe baki unataka kujua. Masala ya kusema mimi tayari nishajua bado. Ndo wanachuoni wetu wakitarika kusema inna amrana hadha, hakika jambo letu hili la kusoma, minal mahdi ila lahdi, tangu tunatoka katika matumbo ya mama yetu tunabebwa katika vitanga mpaka tutabebwa katika majeneza, tutawekwa katika mwanandani, na huko pia unaendelea kusoma. Annasu mauta, ndio Wanasemaje walisema fa idha matu ntaba Annasu niyamu, annasu niyamu fa idha matu ntabahu. Asante shehe. Annasu niyamu, watu wamelala. Fa idha matu ntabahu, wakifa watazinduka. Pia kuna elimu ya huko, sawa. Na ndio maana Qur'ani imezigawanya elimu katika namna tatu. Kuna ilmu inaitwaje? Ilmul yaqini, kisha ainul yaqini na haqu al yaqini. Turudieni maneno hayo. Kuna ilmul yaqini, kisha kuna ainul yaqini, kisha kuna haqu. Ngazi hizo zinapita katika elimu zote. Kwanza unaanza kujua, unaanza kufanya kujua. Kwa mfano sasa hivi sote tunajua kuna kitu kinaitwa Marekani, au kuna mtu anabisha? Ukitoka kujua Marekani, kisha baadaye unaiona kwenye gazeti, kwenye TV, kisha unakuwepo Marekani. Kama vile kifo, wote hapa kuna ambaye hajui kama kuna kifo? Wote tunajua kama kipo. Hiyo ndio ilmu yaqini. Kisha kuna ainul yaqini. Leo tumemwona mama amefariki huko juu, ainul yaqini. Kisha kuna haqul yaqini, wewe au mimi sasa tunakufa. Ile ndio daraja ya tatu ya basi. Na elimu nyingine ziko hivyo. Wama utitu minal ilmi illa qalila. Hii miongoni mwa aya zinazotuchagiza tuendelee kusoma ni hiko. Kadiri ukisoma mbele, basi ona kwamba mimi kiwango hichi bado nahitajiwa nisome sana. Maana kusema basi sasa nishamaliza elimu yote, hiyo kitu haijatokea, kwa sababu siku zinakwenda na kila siku inafanya kazi ya kukusomesha. Sawa? Walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Lau kama miti yote iliyomo ardhini ingekuwa ni kalamu, wal bahru, na bahari hii, hiyo alif na lam katika beni lilahdi dhihni, lilahdi wal bahru, na bahari hii unayoiona wewe kama ni ya Hindi, si ya Atlantic, sijui nini hayo, yamuduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, isaidie baada yake bahari saba nyingine, ma nafidat kalimatullah, yasingekwisha maneno ya Mungu kwa wingi wake. Inna Allaha azizun hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi na ni mwenye hikma tele kabisa. Anajua kila kitu kukiweka katika sehemu yake, kukisema katika wakati wake. Sawa.